Huku utapata nini? Kisa umeona niko live. Hizi tabia za Kiswahili sana sana, na mimi leo nimeamua kwa keko kutwa kula sini nyumbani. Yaani usinipigie niko live, unanikata steam. Alafu maneno yangu yanapoteaga na sahau, bipolar yangu inashuka na kupanda. Daktari wangu yuko mbali, kasafiri mwezi huu Dubai, tiketi zimeshuka bei kabla ya kombe la dunia. Kwa hiyo usinipigie. I have no one to cure my health, my mindset. Unanishushia viewers ukinipigia, eh. Upo? Unanishushia watu wa kunisikiliza ukinipigia simu, unanishushia watu wanashindwa kunisikiliza, watu wanashindwa kupata maneno yao ya kwenda kuwachapa mashoga zao huko, wao wanajifanya wao wameweza, bado maisha yako kwenye mikia bibi. Upo? Wote tuna stress sawa, hapa tuongee tu. Wewe ndio nakwambia wewe, najua unaniview unaniona, ndio maana unanipigia pigia simu. Usinipigie. Nataka kuongea na waja. Unawajua waja wewe? Mja ndo mie. Oni zinapigwa huko, si nadaiwa. Sikize niwaambie. Niwaambie kitu. Wolo comment sijui nini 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 dawa. Mie wala. I'm very active maniga. Vinaamkaga tu kuna muda nakuwa mpole na kuwa naenda kanisani mpaka ila siwezi kusnap tu kwa sababu nyumba ya Mungu husnap. Na kuwa naenda hata huko. Mimi unaweza kuchekesha basi mwenyewe sijielewagi. Atakayeniamulia dini ni mume wangu. Huyo mume wewe anayekuja hajui mimi Muislamu, mimi Mkristo. Maana niko huku niko huku. Na hivi miezi imekutana, bibi pambe ninafunga kwa Kwaresma, usiku nafunga Ramadhani na daku nakula. Futa linaturu, mimi mikate nakula, nyama na kaanga. Kwa hiyo wewe ndio shida iwe kwako. Niko very okay. Gige bodie gada, unaelewa? Watu wako very very serious kunisikiza, usinikate steam. Tunarudi kwenye topic. Tanzania umeambiwa kujifungia ndani, mtu maarufu ndo brandi. Uliambiwa ukijificha ndani tu unakuwa unaota urefu. Bibi kama wewe mfupi mfupi. Maira anaongea na simu, mambo ya kuvaa t-shirt saa hizi siwezi, niko kwenye I love you baby, njoo basi usalimie waja. Jamani kuzaa kazi unacheka, unakuja kusalimia waja. Salimia waja. Waambie hi, my name is Maya.
Haya, Maira.
Haya uende nje maana maneno hutaki kuyasikia. Haya nenda. Nakupenda, ubane mlango ukitoka. Nakupa dakika tu, nipe dakika zangu 5. Sawa eh? Ujumbe nitausahau. Okay my love. I love you, say you love me back.
I love you.
Oh my God. Bye. Mpo jamani? Kuna mtu kaniambia Gigi ndugu yake Konde Boy. Yawezekana mama yangu Nchumali, baba yangu Nchumali, katikati kachumbari. Mimi mama yangu Mmakonde tipikali, sijitangazi, sina muda wa kupata tuzo. Mama yangu Mmakonde kwa kashangaa tu muda wote kwa sasa hivi kafanya interview yake ananiongelea mimi. Maana sisi tumeumbiwa midomo. Tunamiliki mji. Kariakoo yetu kwa tumezaliwa pale mtaa Manyema. Ha! Sio takata kabila. Baba yangu tu Mnyakyusa, unaona anajiita Nyakyusa girl, sikageta Nyakyu. Sieki Q Q Q Y S neka Q ile. Yaani siekagi K Y S nekaga Q. Sababu kujikubali sio shughuli ndogo bibi. Turudi kwenye topic, msinitoe kwenye mada. Tanzania. Yaani kila ningesema Tanzania nasikia kama inasimama hapa kichwani kwenye hijabu yangu ya njano na kwa madini. Jamani Tanzania. Mnajua mimi I'm very international ya? Labda nivae mtandio hivi mtanielewa kama udade jamani amechoka. Amechoka kumuona Irene Uwoya kila siku ana trend na GIGY Money. Jamani Tanzania, Tanzania mbona anaituwakilisha huko watu wakienda kwenye pages zile za Nollywood unakuta tu Irene Uwoya, Irene Uwoya. Nyie kuvaa mjui. Mmesikia kutrend hela. We huna matukio, ukiumizwa umepotea, ukiachwa umelia, ukiachwa umeachana Insta. Wewe umeambiwa kwani uliolewa Insta? Usitrendisha nchi kwa sababu una followers hiyo verified of Insta walikupa wewe kwa ajili ukalilie penzi lako eh. Basi wewe tukiumizwaga tunapambana na mishipa yetu ya kichwa inasimama huko. Ah bwana we. Niliwezaga na bango inatoka na nida inahesabiwa mwakani. Kwa hiyo msifikiri ni kitu rahisi. Huku utapata nini? Huku utapata nini? Kisa umeona niko live. Hizi tabia za Kiswahili sana sana, na mimi leo nimeamua kwa keko kutwa kula sini nyumbani. Yaani usinipigie niko live, unanikata steam. Alafu maneno yangu yanapoteaga na sahau, bipolar yangu inashuka na kupanda. Daktari wangu yuko mbali, kasafiri mwezi huu Dubai, tiketi zimeshuka bei kabla ya kombe la dunia. Kwa hiyo usinipigie. I have no one to cure my health, my mindset. Unanishushia viewers ukinipigia eh. Upo?
Unanishushia watu wa kunisikiliza ukinipigia simu, unanishushia watu wanashinda kunisikiliza, watu wanashinda kupata maneno yao ya kwenda kuwachapa mashoga zao huko, wao wanajifanya wao wameweza, bado maisha yako kwenye mikia bibi upo. Wote tuna stress sawa, hapa tuongee tu. Wewe ndio nakwambia wewe, najua unaniview unaniona, ndio maana unanipigia pigia simu. Usinipigie. Nataka kuongea na waja. Unawajua waja wewe? Mja ndio mie. Oni zinapigwa huko, tunadaiwa. Sikize niwaambie. Niwaambie kitu. Wolo comment sijui nini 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 dawa. Mie wala. I'm very active maniga. Vinaamkaga tu kuna muda nakuwa mpole na kuwa nenda kanisani mpaka ila siwezi kusnap tu kwa sababu nyumba ya Mungu husnap. Na kuwa nenda hata huko. Mimi unaweza kuchekesha basi mwenyewe sijielewagi. Atakayeniamulia dini ni mume wangu. Huyo mume wewe anayekuja hajui mimi ni Muislamu, mimi Mkristo. Maana niko huku niko huku. Na hivi miezi imekutana, bibi pambe ninafunga kwa Kwaresma, usiku nafunga Ramadhani na daku nakula. Futa linaturu, mimi mikate nakula, nyama na kaanga. Kwa hiyo wewe ndio shida iwe kwako. Niko very okay. Gige bodie God, unaelewa? Watu wako very very serious kunisikiza, usinikate steam. Tunarudi kwenye topic. Tanzania umeambiwa kujifungia ndani, mtu maarufu ndo brandi. Uliambiwa ukijificha ndani tu unakuwa unaota urefu. Bibi kama wewe mfupi mfupi. Maira anaongea na simu, mambo ya kuvaa t-shirt saa hizi siwezi, niko kwenye I love you baby, njoo basi usalimie waja. Jamani kuzaa kazi unacheka, unakuja kusalimia waja. Salimia waja. Waambie hi, my name is Maya.
Hi, Maira.
Haya uende nje maana maneno utakie kuyasikia. Nenda. Nakupenda, ubane mlango ukitoka. Nakupa dakika tu, nipe dakika tangu 5. Sawa eh? Ujumbe nitausahau. Okay my love. I love you, say you love me back.
I love you.
Oh my God. Bye. Mpo jamani? Unaweza kuniambia Gigi ndugu yake Konde Boy. Yawezekana mama yangu Nchumali, baba yangu Nchumali, katikati kachumbari. Mimi mama yangu Mmakonde tipikali, sijitangazi, sina muda wa kupata tuzo. Mama yangu Mmakonde zakashanga tu muda wote kwa sasa hivi kafanya interview yake ananiongelea mimi. Maana sisi tumeumbiwa midomo. Tunamiliki mji. Kariakoo yetu kwa tumezaliwa pale mtaa Manyema. Ha! Sasa takata kabila. Baba yangu tu Mnyakyusa, unaona anajiita Nyakyusa girl, sikageta Nyakyu. Seki Q K Q Y S neka Q ile. Seki K Y S neka Q. Sababu kujikubali sio shughuli ndogo bibi. Turudi kwenye topic, msinitoe kwenye mada. Tanzania. Yaani kila ningesema Tanzania nasikia kama inasimama hapa kichwani kwenye hijabu yangu ya njano na kwa madini. Jamani Tanzania. Unajua mimi I'm very international ya? Labda nivae mtandio hivi mtanielewa kama udada jamani amechoka. Amechoka kumuona Irene Uwoya kila siku ana trend na Gigi Money. Jamani Tanzania mbona anaituwakilisha huko watu ukienda kwenye pages zile za Nollywood unakuta tu Irene Uwoya, Irene Uwoya. Nyie kuvaa mjui. Mmesikia ku trend hela. We huna matukio, ukiumizwa umepotea, ukiachwa umelia, ukiachwa umeachana Insta. Wewe umeambiwa kwani uliolewa Insta? Usiyetrendisha nchi kwa sababu una follow Zoom. Hiyo verified of Insta walikupa wewe kwa ajili ukalilie penzi lako eh. Basi sisi tukiumizwaga tunapambana na mishipa yetu ya kichwa inasimama huko. Ah bwana we. Niliwezaga na bango inatoka na nida inahesabiwa mwakani. Kwa hiyo msifikiri ni kitu rahisi. Huku utapata nini? Huku utapata nini? Kisa umeona niko live. Hizi tabia za Kiswahili sana sana, na mimi leo nimeamua kwa keko kutwa kula sini nyumbani. Yaani usinipigie niko live, unanikata steam. Alafu maneno yangu yanapoteaga na sahau, bipolar yangu inashuka na kupanda. Daktari wangu yuko mbali, kasafiri mwezi huu Dubai, tiketi zimeshuka bei kabla ya kombe la dunia. Kwa hiyo usinipigie. I have no one to cure my health, my mindset. Unanishushia viewers ukinipigia, eh. Upo. Unanishushia watu wa kunisikiliza ukinipigia simu, unanishushia watu wanashinda kunisikiliza, watu wanashinda kupata maneno yao ya kwenda kuwachapa mashoga zao huko, wao wanajifanya wao wameweza, bado maisha yako kwenye mikia bibi upo. Wote tuna stress sawa, hapa tuongee tu. Wewe ndio nakwambia wewe, najua unaniview unaniona, ndio maana unanipigia pigia simu. Usinipigie. Nataka kuongea na waja. Unawajua waja wewe? Mja ndio mie. Oni zinapigwa huko, tunadaiwa. Sikize niwaambie. Niwaambie kitu. Wolo comment sijui nini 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 dawa. Mie wala. I'm very active maniga.
Vinaamkaga tu, kuna muda nakuwa mpole na kuwa naenda kanisani mpaka, ila siwezi kusnap tu kwa sababu nyumba ya Mungu husnap, na kuwa naenda hata huko mimi mweza kuchekesha basi.